Najua mimi nitasema kiongozi hubeba dhamana za kila mtu ambaye anamuongoza kwenye jamii yake ambayo anazungumza. Dadangu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati, kwanza tuna kilio kimoja kikubwa sana. Wewe kuingia kwenye mazingira kwanza, kwa sababu umekuja huku kwa swala moja baada ya moja. Lakini mimi nataka nichanganishe masuala yote, kwa sababu baada ya ulipopata leo kuja, sifikiri kama utakuja tena kwenye wilaya hii ya Kati. Au pengine ndio utaratibu wako mwenyewe uliojiwekea. Lakini mimi kwanza nitakwenda masuala tofauti tofauti. Baada ya hile ambalo lilokuja la mazingira, pengine nitakuja nalo mwisho.
Zanzibar ni kisiwa cha amani, kisiwa ambacho kimezungukwa na bahari kila kona na kisiwa chenye fukwe na haiba ya kuvutia kwa wale wanaopendelea kutembelea fukwe hizo. Hivi karibuni tu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuona bado hajaridhishwa na hali ya usafi katika jiji la Zanzibar, ndipo akaamua kufanya mabadiliko ya wasimamizi wa kusaidia mji wa Zanzibar kuwa na hali nzuri ya usafi. Mkurugenzi wa Baraza la Mji Kati Daktari Mwanaisha Ali Saidi ameamua kuiwacha ofisi yake na kuwafuata wananchi katika vijiji vyao kwa lengo la kutoa elimu ya mazingira na kuifanya vijiji kuwa safi. Akiwa katika kijiji cha Pongwe Pwani, shehia ya Pongwe, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mkurugenzi Mwanaisha anasema kila mwananchi achukue wajibu wake wa kuweka mazingira safi na adhabu kali itamkuta yule ambaye atadharau agizo hilo la serikali.
Leo hapa tumekuja kwa mada moja tu ambayo tunaomba tuje kuzungumza na nyie, mada ya usafi wa mazingira. Tumesema mada ya nini? Ya usafi wa mazingira. Sisi ndo wasimamiaji wa usafi wa wilaya ya Kati. Sasa katika tafiti zetu tumegundua katika mazingira yetu tunayokaa hayapo masafi. Taka zinatupwa ovyo, kuna vichaka vingi na hazikusanywi, hazichomwi moto. Watu wanatengeneza majaa mbele ya nyumba, wa barabarani wana maduka bado wanafanya uchafu, wanatupa tu taka, machupa. Hata ukiwa na kichaka kinachokuzunguka pia ni uchafu. Sasa kwa mujibu wa taratibu za sheria na kanuni za huduma za mji, kuna faini imetengwa na serikali ambayo mwananchi akifanya uchafu kwenye eneo lake au la mwenziwe anapigwa faini shilingi 50,000. Sasa tukasema kabla tujaanza kuwapiga watu faini kwa kutengeneza uchafu, tumesema tuje kuongea na nyie kwanza, kuwaelimisha umuhimu wa kuwa safi kwenye mazingira yetu, na kuna hiyo athari, usipofanya usafi unaweza ukatozwa faini, na faini yake 50,000. Sio mimi wala sio sisi tulioitengeneza, imepitishwa kwenye vyombo vya sheria kabisa. Baraza la Wawakilishi ndio lilotunga sheria zote tunazotumia, na rais akasaini hiyo sheria. Kama mwananchi yeyote akifanya uchafu, akitupa taka ovyo, akitiririsha maji machafu, asipokuwa na choo, asipokuwa na karo, faini 50,000, ili kuweka kila mtu atii sheria na awe na mazingira masafi. Sasa tukasema kabla hatujaanza kuambia watu toa 50,000, toa 50,000, tukawaelimishe kwanza umuhimu wa kuishi kwenye mazingira yakiwa safi. Safi sio kufagia tu na kuacha uwanja mchafu, hata vichaka, hata unatiririsha maji unaenda kwa mwenzio upande wa pili ni uchafu. Unajaa mbele yako ya uso taka umekusanya umeziacha tu zinatawanyika, ni uchafu. Kwa hiyo hilo tu ndio lilotuleta, sio kitu kikubwa, ni kitu kimoja tu. Nafikiri ni kikubwa, sasa sio kitu kikubwa, ni kitu kikubwa kuishi katika mazingira masafi. Alafu tujue tukiacha mazingira yetu machafu tunapata athari nyingi, tunaweza kupata maradhi ya mlipuko tunakutana nayo kama kipindupindu, matumbo ya kuharisha, yote ile yanasababishwa na uchafu. Mfano umetupa taka hapo nje, kumetengeneza nzi. Nzi anakuja kutua kwenye chakula. Mfano mtoto umemwekea chungwa, yule nzi alotoka kutua kwenye uchafu wa nje anakuja kutua kwenye chungwa ulilomwekea mtoto. Baada ya muda mtoto anaanza kuharisha. Kumbe ni aidha uchafu wako ulioweka nje au wa jirani yako. Kwa hiyo tumekuja kusisitiza jamani, tuhakikishe mazingira yetu tunaoishi yawe masafi, na sisi wote tuwe mabalozi wenyewe kwa wenyewe, tusisubiri serikali kama sisi je kutuambia kweni safi, kweni safi. Hata wenyewe kwa wenyewe tuweza kuamizana. Una jirani yako anamwaga maji machafu, Ana eneo lake hafagii au anafagia anasukumizia barabarani, tumwambie na tumkataze. Hata kama tuko huku tunatakiwa tuwe safi, sio kama tu tukae mjini au wapi. Kila mtu au kila raia anatakiwa aishi kwenye mazingira masafi.
Akizungumzia lengo la ziara yake na kitu gani amekiona katika ziara hiyo, mkurugenzi Mwanaisha anasema.
Katika mikakati yetu mbalimbali ya kuendeleza ya kutoa elimu kwa jamii kuhusu kuweka mazingira yetu ya usafi, tumefika hapa kuongea na wananchi, kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa kuweka mazingira yetu safi, wasitupe taka ovyo barabarani, majiani, wasitiririshe maji machafu, wawe na makaro na pia wawe na vyoo. Wananchi tumewasikia, walikuwa na malalamiko yao na wao pia na changamoto mbalimbali wameziainisha. Wameainisha pia katika mazingira yao yanayowazunguka kuna uchafu unaofanyika ambao pia ni changamoto kwao unawakwamisha katika kuweka mazingira safi, mfano utupaji wa pampers ovyo na hata utupaji wa vitu vya visivyofaa, mfano kondom kutoka katika mabaa. Kwa hiyo sisi tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi yalikuwa ndani ya mamlaka yetu tutayafanyia kazi, lakini yale ya mamlaka nyingine tumwahidi kuwasilisha katika mamlaka husika na kuyafanyia kazi, kwa sababu sote lengo letu ni moja, kuhakikisha wananchi wetu wanaishi katika mazingira yaliyokuwa safi na salama.
Sabra Faruk Tahir ni mwanasheria wa Baraza la Mji Kati, pamoja naye Salum Ali Tamim ni afisa mazingira Baraza la Mji Kati. Wanatoa elimu ya kanuni ya sheria pamoja na mazingira katika vijiji ndani ya wilaya ya Kati.
Ofisi ya Baraza la Mji Kati inaongozwa na sheria namba 7 ya mwaka 2014. Na ndani ya sheria hiyo mna mambo mbalimbali ambayo yameelezewa. Na ndio lengo letu la mkurugenzi wetu hapa kuja kukupeni elimu. Baada ya elimu inayofuata ni hatua. Kwa maana ukienda kinyume na ile elimu uliopewa, kinachofuata ni kuchukuliwa hatua. Hivyo basi ndani ya sheria hiyo mna makosa mbalimbali ikiwemo uchafuzi wa mazingira. Mtu anayeishi katika eneo lake anatakiwa asafishe mazingira yake. Kuto kusafisha mazingira katika eneo unaloishi ni kosa kisheria, na faini yake kwa kuanzia ni 50,000, lakini ipo mpaka 200,000, lakini kwa kuanzia ni 50,000. Hivyo tunasisitiza wananchi tusafishe maeneo yetu yaliyotuzunguka. Vile vile kutiririsha maji machafu. Sheria haipo nyuma, imesisitiza mwananchi anatakiwa asitiririshe maji machafu, kwa maana kwamba vipi achimbe karo. Karo ni muhimu. Na vile vile ukimwona jirani yako hana karo, wewe una karo lakini anatiririsha maji machafu yanafika mpaka katika nyumba yako. Sheha yupo, kamripotie kwa sheha. Kama unaona tabu, panda gari njoo ofisi ya Baraza la Mji Kati Dunga, kitengo cha huduma za jamii au kitengo cha mazingira. Ukishafika pale tu utaenda, utaelekezwa, utatoa malalamiko yako na hatua ya mwananchi atachukuliwa. Kama sheha unamuonea tabu, basi wewe panda gari moja kwa moja mpaka ofisini, njoo tutakutekelezea shida yako. Vile vile kuna makosa mengine kama kuchimba mchanga katika maeneo yasiyoruhusiwa. Serikali imeweka maeneo rasmi ya kuchimba mchanga. Hivyo ikithibitika kuna mwananchi kachimba mchanga eneo ambalo haliruhusiwi, basi faini yake ni 500,000. Na kama kabebea gari lile la ng'ombe, kabebea kile chombo pia anatakiwa akikomboe kwa faini yake 200,000. Ukichanganisha 500,000 na 200,000 bei gani hizo? Kwa hiyo wananchi tuwe makini, kila kitu kina sheria yake. Hujui sheria unataka kufanya jambo, njoo Baraza la Mji Kati utaelekezwa. Vile vile sheria haijaacha kitu, mpaka mifugo imeelezea. Wananchi tunatakiwa mifugo yetu tuitunze, tusiache mifugo inadhurura ovyo kama vile mwanzo hali ile. Lile ni kosa kisheria. Kwa hiyo tuambizaneni, mifugo tunatakiwa tuiweke katika hali nzuri, tusiache inadhurura hususan katika barabara. Mmenifahamu jamani? Na faini yake ni 350,000. Kwa hiyo wananchi, nakupeni elimu hii na sheria hii, tujitahidini tuifuate, tuitekeleze ili kila mwananchi aweze kuishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri bila kuwa na shida yoyote. Yaani hii inaitwa tii sheria bila kushurutishwa.
Nitazungumzia kuhusiana na uzalishaji wa taka majumbani, na kusudia taka ngumu, kitaalamu wanaita solid waste. Lakini cha pili nitazungumzia umuhimu wa upimaji wa afya kwa wafanyabiashara za vyakula na pia umuhimu wa kuweka mazingira yao safi. Nikianza na uzalishaji wa taka majumbani, huko tunazalisha Taka nyingi za taka ngumu nyingi, solid waste, tunazalisha nyingi, lakini taka hizo ziko za namna mbili ambazo tunazalisha katika majumba. Kuna taka zile za plastiki, taka za aina ya makaratasi, lakini pia taka za vyakula. Sasa hapa nataka nizungumzie zaidi katika upande wa kutenganisha taka, umuhimu wa kutenganisha hizi taka, kwa sababu taka unapozitenganisha unajua ni namna gani taka hii unaweza kuiteketeza ili siweze kuleta athari katika mazingira. Sasa basi, kama majumbani tunazalisha taka za namna mbili, taka za vyakula ambazo hizi taka zinaweza zikaoza, lakini kuna zile taka za plastiki na taka za makaratasi, hizi haziwezi kuoza. Sasa taka za vyakula ni vipi tunaweza kuziteketeza? Katika maeneo yetu haya tunajishughulisha kidogo na shughuli za kilimo. Hizi taka za vyakula jamani, ni fursa. Tunaweza kuzitumia taka za vyakula kama ni mbolea kwa ajili ya kutumia katika mashamba yetu na isilete athari yote katika mazingira. Sawa? Kwa hiyo hizi taka za vyakula tuone utaratibu wa kuchimba mashimo. Chimba shimo lako dogo ambayo utakuwa unahifadhi hii taka ya vyakula. Ukishakuzalisha kule taka zako za vyakula na za makaratasi, kuwa na tabia ya kutenganisha hizi taka za makaratasi na plastiki, weka sehemu yake, chombo chake maalumu, na hizi taka ambazo zinaoza za vyakula ziweke katika chombo chake maalumu. Halafu hizi ambazo ni za vyakula ziweke katika shimo, hizi zitaoza, baadaye utazitumia kuwa mbolea, kwa sababu chakula ina kawaida baadaye ya kuwa hali ya mchanga, udongo. Kwa hiyo unazitumia kwa ajili ya mbolea. Lakini hizi taka za plastiki na za karatasi tuzifanyeje? Hizi tunaziteketeza hata kwa kuzichoma moto tu. Tunazichoma moto na mazingira yetu katika maeneo yetu tunaishi yanakuwa salama. Kutakuwa hakuna ule usambazaji wa takataka. Jambo jingine nimesema kwamba nitazungumzia umuhimu wa upimaji wa afya na namna gani ya kufanya biashara kwa wafanya biashara za vyakula. Kwa nini tunasema wafanya biashara za vyakula wapime afya? Mfanya biashara chakula ni mtu muhimu kwa sababu anahudumia chakula pale kwa wanajamii. Sasa ikiwa huyu mfanya biashara chakula hatopima afya, anaweza kuleta athari za kiafya kwa wale ambao wataenda kupata huduma pale. Athari gani za kiafya anaweza kuzisababisha huyu mfanyabiashara chakula? Mfanyabiashara chakula anaweza kuugua na ugonjwa wa TB. Ugonjwa huu unasambazwa kwa njia ya hewa na unasababishwa na mycobacteria, bakteria hatari sana. Sasa ikiwa huyu hakupima afya na anaendelea kutoa huduma za vyakula pale, anaweza kusababisha maambukizi ya bakteria hatari kwa huyo ambaye atakuja kumhudumia chakula pale. Huo ndo muhimu wa kwanza wa kupima afya. Lakini pia jambo jingine ni namna gani tunaweza kufanya biashara za vyakula. Kuna taratibu ambazo anatakiwa mfanyabiashara vyakula azizingatie kabla ya kufanya ile biashara. Jambo la kwanza, kuweka mazingira yake safi na salama kwa yule ambaye atakuja kukitumia kile chakula pale. Sawa? Mazingira safi hayo ni yapi? Kwanza, kuwepo na maji tiririka katika ile sehemu ambayo anauza chakula. Lakini pia kuwepo na sabuni maalumu kwa ajili ya kunawia. Yule ambaye anakuja kufata huduma za chakula pale anatakiwa kwanza anayo kwa sabuni na atumie maji tiririka kwa ajili ya kujisafisha. Lakini pia ile sehemu yake ambayo anaiweka chakula, kwa mfano labda anatumia meza kwa ajili ya kuweka chakula, ile meza inatakiwa iwe katika mazingira safi. Mara tu mtu baada ya kutumia kupata ile huduma ya chakula, anasafisha lile eneo lake, kwa sababu lile eneo likiwa chafu utasababisha wale nzi kuingia katika ile maeneo, na ile maeneo yatakuwa yako machafu na yako salama kwa mtumiaji wa chakula. Lakini pia jambo jingine, anatakiwa huyo mtu ambaye anahudumia chakula avae uniform maalumu, ambayo haya ni makoti meupe kama anavaa madaktari tunawaona. Kwa nini tunamwambia mtu avae koti jeupe?
Tunataka tukuangalie, je, uko katika mazingira usafi namna gani wewe? Sisi maafisa afya tukija pale kukagua, tukalikuta koti liko varu varu chafu halieleweki, utajua huyo mtu moja kwa moja. Hata uandaaji wa chakula huko, anaandaa chakula katika mazingira machafu. Kwa hiyo mimi napenda kuzungumza hayo. La kwanza, tuwe na mazoea na tabia ya kutenganisha taka zetu majumbani, lakini pia kwa wale ambao wanaofanya biashara za chakula wazingatie zile taratibu ambazo zilizowekwa kwa ajili ya kufanya biashara ya chakula.
Fatma Vaifaki ni shehe wa shehia Pongwe Pwani, akawa na haya ya kusema katika mkutano huo.
Tunashukuru kwa ujio huu ambao elimu hii ya usafi tulioipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo naona itakuwa sihaba, tutasikia na watu wananchi wameelewa. Kwa hiyo watakuwa tayari, watakuwa hawajaisikia sauti ya sheha tu, wamesikia na viongozi wamekuja. Kwa hiyo itakuwa upeo mkubwa wa kuipata elimu hii na kufanya maelekezo ambayo yaliyokuwa sahihi kabisa. Kwa hiyo alikuwa hakufanya, ashajua sheria zake zilizotajwa na kila kitu. Kwa hilo tutajitahidi inshallah, Mungu akapenda.
Na wananchi waliohudhuria katika mkutano huo wakamshukuru mkurugenzi kwa jinsi alivyowafuata wananchi katika kijiji chao na kuwapa elimu inayohusiana na usafi pamoja na kutoa wito kwa baraza la mji.
Sauti yangu kubwa sana, na hili nalisemea kwa kila kikao tutapowekwa, nasema sisi ni wafanya biashara, lakini katika kufanya biashara tukani leseni, tunaambiwa shilingi 50 mchango wa kuzoa taka. Taka zile sisi hazizolewi, inabidi sie tunatupa sehemu iliyokuwa si rasmi. Kusema haki, maana tunaambiwa tukushane tuweke kwenye mapolo, tushaika kwenye mapolo mpaka panajaa, tunaona tuyaondoshe tuweke sehemu nyingine, na huko sehemu nyingine baadhi ya watu pia zinawakera.
Mwingi. Lakini kuna jambo moja nalo hili kuhusu hii mifugo yetu pia, vipi haisafui mji au ina faini yake vipi?
Tunakuja kule kuhusu habari ya baa wanapovitupa vile vitu yalivyozungumzwa habari ya baa kuwa kuna uchafu watoto wanachukua vile vitu, lakini mpaka sasa hivi na hawa watoto wetu kutokana na yale mambo yanofanywa kwenye baa yanatuumiza. Watu wanatoka wageni wanafanya mambo mabaya mabaya, kutokana na hawa vibalehe wanachukua mazoezi vile vile. Kwa hivyo hili suala haya mabaya yaondoke. Ushanifahamu? Leo mtoto anatoka huko, watu wazima wanafanya mambo ya kiajabu ajabu, watoto wetu wanatoka kule wanakwenda kutizama. Leo akesha huku wanakuja kuwafanyishia watoto. Basi hao mabaya yavunjwe yasiwepo hasa.
Kwanza mimi nakupongezeni sana, sijui kama ndo watu wa halmashauri, sijui ndo nani, pamoja na serikali ambayo kuunda hili swala. Ni swala zuri kwa sababu wanatafuta kutengeneza nchi manake, au sio? Ni vizuri sana tu, na mimi nalipongeza, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutajitahidi juu ya hilo, kwa sababu tunatafuta kwamba tupate huduma nzuri manake. Lakini nahisi kwamba sijui kama serikali kama labda uoni wao ulikuwa ni mdogo ama vipi, hapo Allahu yaalamu. Juu harakati ambazo zilizowekwa za usafi, kuna vitu ambavyo vinachangia uchafu vibaya sana manake, lakini serikali hivi havijavizungumza. Sasa sijui kama hawajaviona au vipi. Katika njia ambayo kuu ambayo inachangia uchafu wa saa hizi masuala haya baa haya. Haya masuala ya mabaa haya ni masuala ambayo yanachangia uchafu mkubwa mno. Sasa serikali hili nitaka liliangalie kwa kina manake, kama walivyoweza kulijadili hili wakalipatilia fatwa, basi na hili ambalo nalizungumza hapa manake mlifikishe katika sehemu husika ili lifanyiwe ufafanuzi manake. Baa zinaathiri kwa sababu baa huo uchafu wote unakuwa ndio kule. Wanatumia mipira yao ambao kufanya mambo ya masuala yao ya ajabu ajabu, halafu wanatupa tu mipira yao ovyo ovyo, halafu watoto wanakuwa wanapita wanahisi kwamba ni mabofu wanatumia, na humjui yule mtu kama ameathirika ama hakuathirika. Sasa hili ni tatizo kubwa sana manake. Na hapa petu sisi ya masuala yapo. Kwa hivyo mimi ninachoomba serikali kama serikali, kwa huku kwetu sisi manake jua kijiji kizima masuala ya baa sisi huku tumeyakemea manake hatuyataki, ila serikali inatulazimisha tu kuwapokea wale na kuwaleta. Kwa hiyo mzifikishe huu ujumbe kwamba wanajamii wa Pongwe walichozungumza juu ya swala la usafi wamelikubali, lakini njia kuu ambayo ya kusababisha uchafu ni swala la mabaa. Kwa serikali kama serikali, haya masuala mabaya yapigwe marufuku katika hichi kisiwa chetu sisi, masuala mabaya yasiwepo.
Na
Ni wananchi tumeyapokea na tutayapokea, lakini kuna hili wazo moja hili. Hizi pempasi hizi kama ingekuwa zinawezekana zingekuwa zingeondoshwa sasa zisiwepo, kwa sababu pia zinatuasiri. Maana wazazi ndo sie na sie tumezaa, sie tulipozaa sie hatukuziona hizi pempasi, lakini sasa hivi weye twende kule pwani pale tu ukenda we utazikuta, tukurandisheni wenyewe mtaona karaha. Kwa hiyo kama hizi pempasi si lazima, bora hizi ziondoke. Turudie kama vile zamani, malezi yetu ya zamani, watoto tulikuwa tunatia pempasi, nepi, tunatia sijui nepi hizi kwa vitambara. Maana hizi pempasi zina athari, kwa sababu pempasi ikakaa siku nyingi na ikakaa na kinyesi, weye ukaikanyaga tu pale, mimi nahisi athari ishatokezea pale. Kwa hiyo hii pempasi ipigwe marufuku kutoka huko serikalini mpaka huku chini.
Kwa faini ya mtu asochoo au alokuwa kanatupa taka ovyo shilingi 50,000. Je, hao wenye kuchukua pempasi kwa mifuko akayatupa tu kama umo, wao faini kiasi gani?
Mie niseme kidogo tu kwamba kweli matatizo tunayo, jamii tatizo tunayo, kwa sababu kila tunaloambiwa na sisi tunakuwa tunalisikiliza. Tatizo kweli vijiji vyote au tuseme wilaya yote ya kati, mazingira yake ndo haya haya, hayako safi. Ila sie kwa uwezo wake Allah tutajitahidi, tutafanya usafi, lakini kitu tunachoomba mkurugenzi kwako, tupate na vifaa vya kufanyia usafi.
Kama nini?
Mareki, majembe, hayo tunaomba tupate, na si angalau tuwe watu wanafanya usafi. Leo usafi wa sote sehemu fulani, tunakuwa tuna vile vifaa vyetu na sisi tunatumia kwa kufanyia usafi.
Mkurugenzi huyo wa Baraza la Mji Kati amedhamiria kurudisha utamaduni wa usafi katika wilaya Kati kwa kuwaita wamiliki na madereva wa gari za abiria na sasa kuamua kuwafuata wananchi katika vijiji vyao. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.